Refresh.
It's another fresh Friday and we are on Refresh kama kawaida, and we have one of the best producers nchini, namzungumzia S2KIZZY ambaye ana big news ya kuanzisha studio yake mwenyewe maarufu kama Pluto. Of course we know alikuwa Switch Records, but now he owns his own studio. Though ni big achievement, but I'm sure wengi wanahoji sababu za wewe kuondoka Switch ni zipi?
It's all good, ni mambo tu ya kukua, unajua. Unaamua kukua, unaamua kufanya vitu vyako, pia unawaachia nafasi watu wengine ambao wako pale wafanye vitu vyao. Kwa hiyo nimeamua kuwa na studio yangu ili pia nipate wigo mpana hata mimi kuwasaidia watu wengine. Kuna watu wengine nyuma yangu mimi ambao wanataka niwape support, mtu kutoka sehemu moja aende sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi pia kuondoka Switch na waachia nafasi watu wengine, pia na mimi natanua ukubwa wangu. Yeah, it's all good. Yeah.
And it's wide open kwamba ulikuwa ukizungumzia Switch unamzungumzia S2KIZZY. Yani imejibrand hivyo, hauhisi for now that haupo tena utakuwa umeacha pengo kubwa Switch Records?
Amna, sijaacha pengo. Mimi naamini kila sehemu kwa sababu alikuwepo na Real, akaja Lufa, nimekuja mimi. Kwa hiyo mimi naona it's all good. Sijui kama kuna pengo, ila naona hamna pengo kwa sababu hata ataye kuwepo saizi anaweza akafanya vizuri au anafanya vizuri. Ni mwanangu Ami yupo pale anafanya vizuri, nipo mimi nikienda sometimes naendaga one time. Kwa hiyo hamna ubaya, hamna kitu kibaya, hamna pengo ambao nimeacha, ila sijui kwa watu, lakini mimi nipo Pluto saizi. I can talk about Pluto, Pluto Republic, tupo on air. Yeah, mwaka mpya tutaanza vizuri, yeah.
And S2KIZZY ni miongoni mwa maproducer wakali sana hapa Bongo. Umefanikiwa kuwaibua wasanii young talents kama kina Whozu na wengine. Aside from that, umetengeneza hit songs kibao, you can name it. Ila is there any appreciations in return ambayo unapata kutoka kwa hawa wasanii?
Nashukuru Mungu tunachokipata. Mimi napenda kusema kwamba maproducer hatulipwi vile tunavyotakiwa tulipwe, kwamba tunalipwa yani hamna, kwa sababu maproducer ni moja kati ya sekta ambayo imesahaulika Tanzania tuseme, yani imewekwa nyuma. Baada ya vitu vyote ndio utakuta kuna maproducer. Kwa hiyo tunachokipata tunalizika, na pia wanatusaidia wasanii. Hatuwezi kusema wanatusaidia, wanatusaidia kufika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini bado tuna changamoto hiyo ya malipo. Sio kila msanii na sio kila msanii analipa na sio kila msanii alipi. Kwa hiyo kuna watu wanalipa, kuna wengine still bado, unajua. Kwa mfano yani unakuta mtu umefanya kitu usiku, msanii anakucheki anakuambia I got something, oh mwanangu nashukuru. Mwingine anaweza, sio lazima mtu akupe kitu, lakini mtu akikupigia simu tu akikwambia I appreciate what you're doing, you are my brother, labda nini na nini, unajua. Kwa hivyo vinakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo hata wewe ukikaa unaona yes, kumbe anaweza akanizingatia mtu. Kwa hiyo ninachokifanya ni kikubwa. Japokuwa na sisi tunataka tufike malengo hayo, kwa sababu tukiangalia maproducer wenzetu, mtu kama mimi na chat na mtu Killer Tune, producer ambaye yuko Nigeria saizi. Killer Tune, nikiangalia mafanikio yake kwa muda mchache ni tofauti kabisa na sisi huko, producer ambao wana muda mrefu. Kwa hiyo still bado game yetu ina changamoto hiyo, lakini tunalizika tunachokipata.
Na ushawahi kuzungumza pia kuhusu international collabo ambazo unazo na umefanya na wasanii wa nje ya Tanzania. As I'm speaking, zimebaki kama siku 4-3 hivi mpaka tumalize mwaka 2018. When are we having hizi collaboration au tusubiri mwakani?
Kwa watu wategemee mambo makubwa. Sitaki kutoa exclusive, lakini watu wategemee hivyo. Pia nadhani mwakani nawapa exclusive nyingine, naweza nikadondosha earphone zangu. Bwana, watu wategemee, sitaji jina, ila earphone zangu zitakuja. It's all good, it's all blessing. Tunapambana.
And lastly, una studio yako mpya ambayo umeanzisha, umeipa jina Pluto. Imeshafanya kazi ngapi hadi sasa na hili jina la Pluto limetokea wapi?
Bwana, Pluto Republic ni moja kati ya studio kali ambayo mwaka huu, mwaka unaoanza, mwakani tuseme kesho kutwa tunaanza kazi. Tumeamua kusitisha, tulikuwa tumeplani tuanze hizi siku zilizobaki, lakini tukaona hamna. Ngoja tuanze. Tarehe 1 tunaanza kazi. Kwa hiyo hii itakuwa ni big up kwa wasanii wadogo, nitasaidia wasanii wadogo, maproducer wadogo. Yaani ni kama opportunity. Nimepata ushauri kutoka kwa watu wengi, vitu ambavyo vitafanyika. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ambayo wasanii watakuwa na uhuru wa kufanya vitu vyao. Ya, ipo maeneo ya Victoria pale, watu watafika, wataona. Tushafanya hit kibao, sasa hivi kuna zile za chini chini. Unajua kuna wale wakeleketwa wapo washafanya vitu. Kwa vitu kutoka Pluto vingi vinakuja. Watu wategemee tu mahiti mengi. Yeah.
Kum kum tum kum kum tum kum. Kum kum tum kum kum tum kum.
Refresh.